Nikwambie kwamba mtunzi na msimuliaji wa simulizi hii, jina langu ni Pascal S. Kapela, au unaweza ukaniita Maganga Mjomba, Jomba Jomba la Watanzania. I am a boy maboy from Ng'ambo Unyamwezini, Tabora, Tanzania. The African King for everybody. Na mahala popote pale duniani muisikiapo sauti hii, mjue kabisa mnaisikia sauti ya Maganga, na sauti ya Maganga ni sauti ya mjomba, sauti ya mjomba ni sauti ya mama. Hivyo mimi kama mama nimekuja kuipaza sauti yangu kwenu wanangu, na waombeni sana kwa utii, muweze kuitii sauti yangu. Kabla haujaifahamu simulizi hii inaitwaje, kabla haujalifahamu jina la simulizi hii nzuri ya kusisimua pamoja na kukonga nafsi, kwanza nianze na simulizi yenyewe. Nianze kukupa kidokezo kwanza kabla ya jina. Ninakutangulizia kwanza utangulizi kabla ya simulizi kamili. Kama ikitokea utangulizi wa simulizi hii ukawa umeupenda, basi nikwambie kwamba hii ni zawadi yako maalum kwa ajili yako. Narudia tena, kama ikitokea utangulizi wa simulizi hii ukawa umeupenda, basi kaa kwa kutulia na uongeze sauti ya redio yako. Ila kama utangulizi huu wa simulizi hii ikitokea haujaupenda, basi nakushauri tu kwamba zima redio yako kisha ukakojoe ukalale. Lakini kama ikitokea simulizi hii umeipenda na kuifurahia, basi zawadi yako ya muhimu ambayo unatakiwa kunipa mimi kokote kule uliko ni kuniombea kwa Mungu yaliyo mema, ili Mungu aendelee kutenda kazi yake kupitia sauti yake ambayo inasikika kupitia Jomba la Watanzania. Lakini mimi kama mama yenu, yani mjomba ni mama, nina imani kubwa kwamba simulizi hii mpya mtaipenda sana wanangu, na mtatamani isiishe. Utangulizi wa simulizi hii unaanzia katika kijiji kimoja kinachoitwa kijiji cha Usoke, kijiji kilichopo katika mkoa wa Tabora, wilaya ya Urambo. Na hizi zilikuwa ni nyakati za mwanzo wa mvua, yani masika. Hakika kijiji hiki kimejaliwa sana kuwa na asilimia kubwa ya watu wengi ambao kitaalamu watu huwa wanaitwa ni asilimali watu, watu wenye nguvu za kulima pamoja na kuzalisha nafaka kupitia mtaji wa masikini ni nguvu zake. Japokuwa wanakijiji hawa wa kijiji hiki cha Usoke wana nguvu za kulima, lakini wamekuwa ni dhoofu lihali, lakini wamekuwa ni ngumu sana kuzalisha mazao yaliyo mengi, yaliyo ya kutosha, kutokana na kwamba kilimo cha zama hizi kinahitaji mbolea pamoja na uangalizi bora wa matunzo. Mazao ili yaweze kustawi yanatakiwa mbolea na yatunzwe kwa uangalizi wa hali ya juu, ikiwemo dawa za kunyunyuzia wadudu. Matunzo pamoja na mbolea vyote vinahitajika na vyote hivyo vinahitaji pesa. Na asilimia kubwa ya wakulima hawa wa kijiji hiki cha Usoke ni masikini sana, ni masikini kwa kweli, ni masikini kimaisha. Hivyo kilimo kwao kimekuwa ni ngumu sana, kimekuwa ni ngumu sana kwao, kimekuwa ni ngumu kweli kweli.
Hivyo basi kilimo kwao kimekuwa ni ngumu sana, maana mara kadha wa kadha wamekuwa wakilima kila msimu, lakini hawapati mavuno ya kutosha. Ardhi ya kilimo kwao sio changamoto, ila changamoto kwao ni mtaji wa kuendesha kilimo cha kisasa. Wanakijiji walio wengi huishia kulima kaheka kamoja tu au tuheka tuwili. Hiyo yote ni kutokana na kukosa mtaji wa mbolea pamoja na dawa za kuulia wadudu. Wanakijiji hawa wamekuwa wakiiomba sana serikali iweze kuwasaidia mbolea bure, kutokana na kwamba maisha yao hayawezi kuwa na uwezo wa kuweza kununua mbolea kwa wingi na kuweza kudumu kununua mbolea za kutosha. Lakini nayo serikali badala ya kuwagawia wananchi wao mbolea bure, heti wamekuwa wakiwakopesha na pengine wamekuwa wakiwauzia kwa asilimia ndogo. Hakika kijiji hiki kimejaliwa kuwa na barabara za kisasa, lakini upande wa mjini, yani maeneo ya Urambo mjini, lakini huku Usoke na vijiji vingine vya Urambo barabara zimekuwa ni duni sana, na hata umeme wa REA umefika, lakini sio katika kile kiwango ambacho ilitakiwa waenee wanakijiji wote. Na hata ile sehemu ambayo umeme huu wa REA umefika, wananchi wamekosa hata hizo shilingi 25,000 za kuweza kuvuta umeme majumbani kwao. Hakika kijiji hiki kimejaliwa kuwa na baraka ya wazee. Nimesema wazee ni baraka kwa sababu wazee wanaweza kuona mbali wakiwa wamekaa, lakini vijana ni kazi sana kuona mbali hata wakiwa wamesimama. Naomba nirudie, kutokana na utashi na uzuri wa sentensi hii ni kwamba hakika kijiji hiki kimejaliwa kuwa na baraka ya wazee. Nimesema wazee ni baraka kwa sababu wazee wanaweza kuona mbali wakiwa wamesimama kuliko kijana akiwa amekaa. Ndugu msikilizaji, hii ni simulizi ya funga mwaka, yaani tunafunga mwaka na simulizi hii. Simulizi hii Mungu ameipa kibali cha pekee kutokana na upekee wake wa kufunga mwaka, na ninajua kabisa moyo wako unatamani kujua kwamba jina la simulizi hii, ya kwamba simulizi hii inaitwaje kwa jina lake. Lakini nakuomba sana mwanangu, usiwe na haraka haraka, japokuwa nayo chelewa chelewa utakuta mwana sio wako, lakini ni bora hiyo ukute mwana sio wako kuliko haraka haraka, maana haraka haraka huwa haina baraka. Ni bora umkute mwana sio wako, tazaa mwingine, kuliko kuikosa baraka. Maana tafsiri ya baraka ni utashi wa Mungu na kibali cha pekee. Kuwa na subira mwanangu. Hivyo wewe endelea tu kuvuta subira, muda sio mrefu unakwenda kuifahamu na kulifahamu jina la simulizi hii ambayo nimekuahidi kwamba simulizi hii ni Funga Mwaka. Katika kijiji hiki cha Usoke kilichopo katika mkoa wa Tabora, wilaya ya Urambo, kuna wanakijiji wengi sana, lakini hapa ninakupeleka katika familia ya bwana mmoja ambaye jina lake anaitwa Kiberiti. Kiberiti akiwa na mke wake aitwaye Zawadi. Hawa ni mke na mume, hawa ni mke na mume waliofunga ndoa miaka 5 iliyopita. Walifunga ndoa takatifu kwa imani ya dini ya Kiislamu. Hakika katika miaka hiyo 5 ya ndoa yao waliofunga, wamefanikiwa kupata zawadi ya watoto wawili, ambapo ni mtoto wa kike na mtoto wa kiume. Mtoto wa kiume jina lake anaitwa Njiti, Na mtoto wa kike jina lake anaitwa Kapemba, lakini huyu sio Kapemba Lai, bali ni Kapemba. Sio Kapemba Rai jamani, sio Waigigwa huyu. Huyu ni Kapemba wa Usoke. Kwa sasa Njiti ana umri wa miaka 4 tangu amezaliwa, na pia yuko chuo. Chuo ninamaanisha madrasati, katika madrasa iitwayo Madrasati Muhammad. Ni mtoto na mtoto wa kike ambaye ni Kapemba, yeye ana umri wa miezi 6 tangu alivyozaliwa. Yeye ana umri wa miezi 6 tangu alipozaliwa. Kama jinsi nilivyokuambia, mtoto wa kike ambaye ni Kapemba, yeye ana umri wa miezi 6 tangu alivyozaliwa. Hakika licha ya kuwa mtoto huyu bado ana umri wa miaka 4, yani Njiti. Njiti ana umri wa miaka 4, lakini amekuwa ni mwepesi sana wa kuhifadhi Qur'ani. Yani katoto kadogo kana umri wa miaka 4, leo kanaenda kwa mwalimu wake, yani hostadhi, anakwenda kwa hostadhi wake ili kuifuta surati Arifu. Hostadhi ninamaanisha ya kwamba mwalimu, maana Kiarabu mwalimu anaitwa hostadhi, na Kiswahili mwalimu wa chuo ambaye ni hostadhi anaitwa mwalimu. Kwa Kiingereza hostadhi anaitwa teacher. Katoto leo kamekwenda kwa mwalimu wake ili kuweza kuifuta alifu. Katoto haka kamesogea kwa mwalimu wake na kameanza kusoma. Na kameanza kusoma kama ifuatavyo kwa ajili ya kufuta.
Auzu billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alifu, B, T, C, Jim, Kh, Kh, Dari, Zari, Le.
Katoto haka kaliendelea mpaka mwisho. Baadaye mwalimu aliweza kukapongeza katoto haka baada ya kuwa kamesoma vizuri sana surati hiyo inayoitwa Arifu. Katoto haka sio kama eti ni kasharifu, hapana. Katoto haka sio kasharifu, wala katoto haka sio kajinias, bali ni katoto kenye kipaji na uelewa wa karibu na kukalili mambo kwa haraka. Maana wale masharifu huwa ni wenye maono na wenye nyota kali kweli kweli. Lakini siku zote sharifu sio mwelewa, ila tu ana maono na nyota kali. Anaweza kuona kile ambacho mtu wa kawaida hawezi kuona. Anaweza kufikiria, kuhisi kile ambacho mtu wa kawaida hawezi kufikiria. Huyo ndio sharifu. Na hata wale majiniazi huwa ni wenye maono pia na nyota kali. Na tafsiri ya maono ni mtu mwenye nyota ya moto, yani nyota kali kama ile nyota ya Yesu, nyota ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na pengine hata nyota ya Salamu Maria aliyejaa neema na aliyebarikiwa kuliko wanawake wote, na wengine wengi wafananao na hao. Hivyo mtoto huyu Njiti sio sharifu wala sio jiniazi. Na hapa sasa ni nyumbani anapoishi Njiti na wazazi wake. Na sasa huu ni wakati wa usiku. Ni usiku huu. Njiti ameshalala, lakini wazazi wake bado wako macho. Wazazi wake na Njiti pamoja na wazazi wake na Njiti ni wazazi ambao wanampenda sana mtoto wao. Lakini pia Njiti Pamoja na Zawadi wanapendana sana kama mke na mume. Hakika hawa mke na mume wanapendana sana. Hawa mke na mume wamekuwa ni watu wa kupendana kweli kweli. Ni watu ambao wameishi katika maisha yaliyokuwa bora, na siku zote imani yao ni kubwa kuliko kitu chochote kile katika maisha yao. Wanaishi kwa ukarimu, wanaishi kwa upendo na wanaishi kwa mshikamano. Wamekuwa ni watu walio bora kweli kweli. Siku zote wamekuwa ni watu wenye kuheshimiana na kuishi katika maisha ya mfano wa kuigwa katika jamii yao. Hakika hawa mke na mume wanapendana sana. Mke anamtii mume wake na hata mume wake anampenda sana mke wake. Maana kama ukitaka mke wako akutii kwa kila kitu na ukitaka awe pamoja nawe katika kila jambo, basi hakikisha unampenda mke wako na unamtimizia mahitaji yake kwa wakati muhimu. Na kama wewe mke unataka mume wako akupende na akutimizie majukumu yako kwa kila kitu, basi wapaswa kumtii mume wako kwa kila kitu na kwa kila jambo. Saizi katika usiku huu wa manane, mke na mume wako katika maongezi ya hapa na pale. Maongezi ya hapa na pale katika kujiliwaza, lakini pia katika kupanga mipango ya maisha yao ya baadaye. Mume anamwambia mke wake, Zawadi mke wangu.
Labaika mume wangu.
Kesho panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, itakuwa ni safari yangu ya kwanza kuwa safari ndefu kuliko safari zote ambazo nilizowahi kusafiri kwenye maisha yangu.
Najua mume wangu, nami siku zote tangu nimezipata taarifa zako ya kwamba utasafiri, nimekuwa nikisali na kukuombea sana kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala aweze kukujalia uende salama na urudi salama mume wangu.
Sijawahi safiri katika maisha yangu kuwa na safari ndefu kama hii. Safari yangu hii imekuwa ni ndefu sana, maana siku ya kesho safari hii inaenda kuvunja rekodi, maana ninaenda mbali sana. Hiyo yote ni kutokana na ugumu wa maisha ninakwenda kutafuta, na naamini kwamba huko ninakokwenda nitapata chochote kitu kwa ajili yako mke wangu na kwa ajili ya familia. Najua safari yangu itachukua siku nyingi sana, japo sijui ni siku ngapi. Nitakuwa na upweke sana huko niendako, maana nitakuwa siko pamoja na wewe mke wangu, lakini nitakuwa siko pamoja na mwanangu, pamoja na watoto wangu wote, Kapemba huyu pamoja na Njiti. Hivyo nitakuwa nikiwakumbuka sana familia yangu.
Sawa mume wangu, lakini mume wangu, wala hata usijali, tutakuwa tunaongea kwenye simu, maana kuongea kwenye simu mume wangu ni nusu ya kuonana.
Ni kweli kuongea na simu ni nusu ya kuonana, lakini ninawaza sana itakuwaje kama huko nakokwenda mambo yakaenda tofauti na jinsi ambavyo nimetarajia.
Wala usijali mume wangu, Mungu wa mbinguni atakusaidia, na anajua unaenda kutafuta, utabarikiwa tu mume wangu. Cha msingi ni kumtanguliza Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kesho kabla ya safari yako, kwanza inabidi usali hata rakaa mbili, na mimi nitasali rakaa mbili ili kukuweza kukuombea huko uliko, maisha yako yaweze kufanikiwa. Maana ukifanikiwa wewe mume wangu, tumefanikiwa sisi sote pamoja na watoto wako. Kwa hiyo nenda salama, Kesho ifikapo tutasali rakaa mbili.
Ni kweli mke wangu, na ninajivunia sana kumuoa mwanamke kama wewe. Wewe kweli ni zawadi, zawadi yangu wewe, sio jina tu. Na pia ninawashukuru sana wazazi wako kukulea katika maadili ya Kiislamu, maadili ya kumtambua Mungu na mtume wake. Umerahisishia kukuchunga, maana imeandika kuwa kila mchunga ataulizwa katika kile alichokichunga. Hivyo nimepata mke ambaye amenisaidia kwa asilimia kubwa sana, na atakuja kunisaidia katika asilimia kubwa sana ya maisha yangu. Nakushukuru sana wewe kuwa mke mzuri katika maisha yangu. Nakupenda sana.
Hata mimi nakupenda sana, nakupenda sana mume wangu, maana nimepata mume ambaye anayemjua Mungu na anaijua dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ananilea katika mazingira ya kumjua Mungu.
Swahiba ya simulizi hii imejawa na mengi utakayoyafahamu, lakini kwanza tupate mapumziko, tutarejea, si ndivyo eh? Haya, sasa tunaendelea na simulizi hii, na muda sio mrefu tunakwenda kulifahamu jina la simulizi hii. Mke na mume walikuwa wako katika maandalizi ya kuagana nyakati hizi za usiku. Baada ya kuagana na kuombeana yaliyo mema ya baraka, basi walilala, na asubuhi tu adhana ya alfajiri, katika wakati ambao adhana inaadhiniwa na muadhini, basi waliweza kuamka na walisali rakaa mbili kwa ajili ya kuiombea safari. Na baadaye asubuhi kwa asubuhi, maana gari ya hapo kijijini Usoke huwa inaondoka asubuhi sana. Basi bwana, mke na mume wanasindikizana, huku mke pamoja na mume wakiwa wanaimbiana kawimbo ka kuagana, ili baadaye wakumbukane kwa machache, japokuwa mengi yapo. Wanakwenda huku wakiimbiana kwa sauti nzuri za kupendeza. Amekwisha kupanda kwenye gari, anamuona kwa mbali mume wake anaishirizia, mume wake kipenzi, mume wake kiberiti. Zawadi anajisemea moyoni,
Nenda salama mume wangu, Allah Subhanahu wa Ta'ala akutangulie mume wangu, uende ufanyikishe huko na utukumbuke sisi jamani. Umeniacha na mtoto mdogo ana miezi 6 na mwingine na miaka 4. Nenda ukafanikiwe.
Maneno hayo alikuwa akiongea mwanamke huyu huku mume wake akiwa tayari amekwisha kuondoka. Na baada ya masaa mengi kweli kweli kusonga mbele, sasa kijana huyu Kiberiti anatua katika jiji la Dar es Salaam, katika jiji la Dar es Salaam kwenda kutafuta kile alichokifuata na alichokikimbia kijijini ni ugumu wa maisha. Yaani unalima, ardhi inataka mbolea, pesa hakuna ya kununulia mbolea, inataka pesa kuulia wadudu, pesa hakuna, kila mwaka mavuno hakuna. Kaona du aende kidogo akayatafute maisha jijini Dar es Salaam. Anafika jijini Dar es Salaam, anapokelewa na jamaa yake, jamaa yake bora sana, na amepokelewa katika stendi ya Magufuli Terminal pale. Gari inawapeleka moja kwa moja mpaka maeneo ya Mbagala. Mbagala wanashuka wale watu, kisha wanaingia ndani. Na baada ya kukaa, Kiberiti anamwambia rafiki yake, rafiki yangu, umewezaje kuwa na maisha mazuri? Mbona kule kijijini ulikuwa na maisha magumu sana?
Kwa kweli ndugu yangu, kuwa uyawone
Maisha ya kule kijijini tulikuwa tunachelewa, ndio maana ulivyonipigia kwamba maisha bado magumu, nilikwambia uje Dar es Salaam. Kijijini kweli unatakiwa uwe na nguvu, lakini huku mjini ni akili. Nina nyumba yangu na gari zuri, ninawashinda mpaka wale ambao wanaishi Dar es Salaam. Nina makampuni watu na walipa mshahara, yaani kama vile sijatokaga Kigoma yani. Lakini Kiberiti, wewe ni mtu sana, maana nilivyotokaga Kigoma wewe ndio ulinipokea, na baada ya kunipokea kule Kigoma hii wewe nilikuwa nakula kwako. Ndio maana ulivyonipigia simu nikasema uje na wewe Dar es Salaam, uje na wewe mtoto wa Kinyamwezi, uje na wewe uje utafute mahela. Sasa rafiki yangu tunafanyaje hapa? Hii hakuna cha kufanyaje. Kesho asubuhi na kupeleka kwa mganga, na mganga mwenyewe huyo mganga sio wa hapa Dar es Salaam. Dar es Salaam hapa watapeli wengi wakina Dude, na kupeleka sehemu nyingine. Ndio uliniambia kwa rafiki yangu utanisaidia, lakini kumbe ni kwa mganga. Mungu hapendi shirki. Wewe hiyo shiriki nani amekuambia Mungu hapendi? Na wakati kwamba Mungu amesema kwamba niombeni huku mnajisaidia. Haya, wewe wasikiliza hao maostazi wako wanashindwa hata kununua kofia, kanzu imetoboka, afu wanakuambia kwamba eti shiriki. Haya, wewe wasikilize tu wao. Wewe kaza roho yako, usiwasikilize hao. Kila wakati wanakuwa wanaomba masadaka, wanakula hela za waumini. Wewe unasema nini? Lakini hamna bwana, zile ni sadaka za Mungu. Shauri lako basi, rudi usoke sasa. Mimi nimekuita huku uende kwa mganga. Jamaa huyu alikuwa ana mengi ya kumwambia rafiki yake. Hivyo basi Kiberiti, kwa kuwa tayari maji yamekwisha kuyavuria nguo, hakuwa na namna. Kesho yake asubuhi na mapema, safari iliweza kuanza kuelekea sehemu nyingine. Tuko kwenye gari tunaelekea Tanga. Tanga kuna mchawi mmoja huko. Yaani huyu yeye anajiita shehe, lakini sio shehe, si tunamuita mchawi. Yeye anatoa mandagu ya utajiri kwa kutumia imani yake ama vipande. Wewe twende, majini ya utajiri yanayo, twende. Baada ya kuwa wamefika kwa mganga, sehemu hiyo ya Tanga ilikuwa ni Tanga maeneo ya Andeni, katika kijiji hiko cha Andeni, kijiji cha Andeni Tanga. Kwa wale ambao wamesha kufika Tanga ni Andeni hapo. Mganga huyo aliitazama nyota ya Kiberiti, kisha nyota aliiona ni nyota ya utajiri. Kijana, nimeiona nyota yako. Nyota yako ni nyota ya utajiri sana, na nyota yako inatakiwa uwe na jini. Nitakupa jini mwanamke, ndio watakao kufanikishia jambo lako. Nitakupa jini. Mganga, hilo jini mimi si majini yanatisha. Unatakiwa kweli ufunge roho. Funga roho, maana unaotaka utajiri unabidi ufunge roho. Utajiri sio kubahatisha. Hakika mganga huyu alimwambia kwamba kwa kuwa tayari amekwisha kufika, basi huyu rafiki yake aweze kurudi nyumbani, ambaye alikuwa rafiki yake. Sasa mganga, ngoja mimi niende, kwa kuwa ameniruhusu. Mimi nimemleta huyu, huyu ni rafiki yangu. Tungekuwa wanawake sisi tungekuwa mashoga. Ingekuwa shoga yangu, lakini sisi ni wanaume. Huyu hapa, huyu ni rafiki yangu huyu. Kijana huyu wa Kiha aliendelea na safari ya kurudi Dar es Salaam, na amebaki sasa kijana huyu Kiberiti. Mganga anampa masharti. Mganga anasema, Kiberiti, Kiberiti. Na mganga, Kiberiti, ninakupa dawa. Hii dawa unatakiwa ujipake na kisha usioge leo. Utalala kwenye chumba hiki cha tatu pale,
Usiku wa manane kuna jini mwanamke atakuja. Jini huyo mwanamke ukimwona tu atakwambia kwamba nimekuja kuitikia kiapo chako. Baada ya kuwa amekwambia hivyo, unatakiwa wewe ule kiapo. Sasa mganga, huyo jini akishakuja usiku wa manane, nile kiapo gani? Vizuri sana, unatakiwa useme hivi: ninakula kiapo dhidi yako wewe kiumbe uliyeumbwa na moto, naomba unipe utajiri na nitakutumikia katika maisha yako yote. Unapaswa kula kiapo. Kwa hiyo mganga anamaanisha usiku atakuja. Ukilala kwenye chumba kile pale usiku atakuja kukugongea. Ukimuona usimuogope. Ukimuona tu wewe anza kula kiapo kwamba ninakula kiapo kukutumikia maisha yako yote na kuomba unipe utajiri. Hiko hiko kiapo, kisha kiapa basi. Swahiba, sasa nikuambie jina la simulizi. Simulizi hii inaitwa Kiapo. Simulizi hii inaitwa Kiapo. Leo tunaishia hapa. Vipi, unaionaje simulizi hii ya Funga Mwaka?